Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime amesema kuwa ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drones zisiposajiliwa zinaweza kutumika kwa nia ovu ili kuihujumu nchi, huku pia ikielezwa kuwa zinaweza kutumika kama silaha na kuleta maafa kwa taifa. Taarifa hiyo imetolewa Agosti 31, 2020, ambapo katika kutekeleza hilo Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Tanzania na Jeshi la Polisi kwa pamoja wameamua kushirikiana na kuunda kikosi kimoja ambacho kitaweza kusimamia utekelezaji wa kanuni ambayo inawataka wamiliki wote wa drones kuzisajili. Awali akizungumza, mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Tanzania TCAA Hamza Johari amesema kuwa usajili wa drone ni dola 100 kwa kila mwaka na haitumiki nchi nzima. Katika kutanabaisha hilo, amesema hakuna kibali cha kurusha drones nchi nzima ama kila mkoa. Hivyo amesema kama umesajiliwa Dar es Salaam, ukihitaji kwenda mkoa mwingine kikazi itakulazimu kuomba kibali kwa mara nyingine tena. Amesema drones sio kamera za kawaida, inaweza kugeuka silaha ama ikaleta maafa kwa taifa. Hivyo baada ya kuisajili ili itumike, lazima mmiliki awasiliane na ofisi ya serikali ya mtaa husika pamoja na jeshi la polisi. Mbali na hayo, imeelezwa kuwa ikibainika mtu anatumia drones bila kusajili, adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 1 ama kifungo cha miezi 6 jela. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi, kamishna msaidizi mwandamizi David Misime. Endelea kufuatilia Medani TV kwenye kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ule ukurasa wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Update. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutuachia maoni yako hapo chini, utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Endelea kufuatilia Medani TV.